Haleluya. Kaa pole pole kwenye uwepo wa Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana. Mungu ni mwema jamani, si ndio? Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na kichwa cha somo letu kinasema tumeokolewa kwa neema. Mgeukie mwenzako mwambie tumeokolewa kwa neema. Mgeukie tena mwambie tumeokolewa kwa neema. Ukitaka akusikie kitu unachozungumza mgeukie. Mwambie tumeokolewa kwa neema. Mwambie tena tumeokolewa kwa neema. Mwambie tena tumeokolewa kwa neema. Mgeukie tena, mshikeshike bega lake, mwambie tuko hapa kwa ajili ya neema pia. Hata kama hataki umtikise tikise kidogo, mwambie tumeokolewa kwa neema hapa. Haleluya. Piga vigeregere kwa Bwana. Somo letu linatoka kwenye kitabu kile cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 3. Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 3 ule mstari wa 16. Anasema hivi, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mwambie mwenzako, wewe ni hekalu la Mungu. Kwa maana mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Geukia mwenzako mwambie wewe ni hekalu la Mungu. Mwambie tena ni hekalu la Mungu. Unajua, nilikuwa ninatafakari ili somo la kwenye kalenda, nikajiuliza kwa nini leo tuko hapa kwa ajili ya neema. Nikatafakari sana huu mlango na huu mstari kwa undani zaidi, kwamba kwa nini izungumzwe habari ya neema? Kwa nini kisizungumzwe kitu kingine ikazungumzwa habari hii ya neema? Alafu ufunuo wa hili neno linasema hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu. Nisikilize nikwambie, nikatafakari kwamba kama Mungu alivyokuwa anaumba, aliumba vitu vingi sana. Aliumba paka, aliumba mbwa, akaumba migomba, akaumba mito, akaumba hayo mapakado yaliyoko huko nje, akaumba watoto, akaumba kila kitu alichokiumba. Lakini huyu mwanadamu akamsaminisha kuliko viumbe vingine vyote. Na nikagundua kwamba kumbe sisi ni neema. Neema ya Kristo ndio inakufanya uwe jinsi ulivyo. Neema ya Kristo ndiyo inayokupandisha wewe. Unang'aa, wewe unapendeza. Haupendezi kwa bidii zako, haupendezi kwa sababu una mafuta, unapendeza kwa sababu umeumbwa kwa mfano. Haleluya, haleluya, haleluya. Mgeuke mwenzako mwambie nimeumbwa. Mwambie nimeumbwa, hata kama ni mweusi kama mimi. Mwambie mimi nimeumbwa na nimetengenezwa. Kuna watu wengine hawajaelewa hapa. Nisikilize, watu tumeumbwa hapa kwa neema. Kinachotupigania hapa ni neema ya Bwana. Kinachotufanya tuwepo hapa ni neema ya Bwana, wala si kwa nguvu zetu, wala si kwa nini, bali ni neema ya Kristo ndio inatufanya tunatembea. Wachawi wanakimbia, wanabuguzi wanakimbia kwa sababu ya neema tulionayo. Piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana. Muulize mwenzako, mwambie kuna neema wewe. Leo nisikilize, hii habari ni njema, maana hii neema imewapasa watu kadha wa kadha. Ndio maana hii neema sitaki kupite. Mungu anapozungumza juu ya neema anazungumza kitu kikubwa sana, na anasema hivi, hamjui ninyi hapo kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, alafu Roho wa Bwana anakaa ndani yenu. Sasa nisikilize, nisikilize. Hii neema, unajua hii neema inaondoka na nini? Hii neema inaondoka pale ambapo mtu ana matendo machafu. Kuna watu wako hapa ni wambea, hiyo neema haiwezi kukaa juu ya mbea. Kuna mtu yuko hapa ni mnafiki wa kutosha, hiyo neema haikai huko. Kuna mtu yuko hapa ana kaugoro, kaugoro amekaweka mfukoni, unasema una neema. Neema ukitaka uipate, ondoa kaugoro, kalete hapa, kasalimishe. Hako kauchawi uliko nako, kalete hapa. Ukikaleta hapa, neema ya Kristo itatembea na wewe. Wangapi wako hapa? Muulize mwenzako na neema. Muulize tena na neema.
Ukitaka kujua neema ilivyo kubwa, wewe fuatilia tu, fuatilia kwenye hivi viumbe vyetu. Unajua kuna paka na panya. Paka na panya. Panya akinusurika kwa paka, hiyo shukrani atakayoitoa sijui kama mwanadamu anaweza kutoa hivyo. Punga hivi kama unanielewa. Punga hivi kama unanielewa. Punga hivi kama unanielewa. Maana kama paka anajua uthamani wa uhai wake, huyu mwanadamu hajui uthamani wa uhai wake, hajithamini huyu mwanadamu. Ndio maana leo unaweza kushangaa kwenye ibada huku kuna walevi wako wamehudhuria huku, kuna wazinzi wako huku, wako huku, hawajafahamu neema. Muulize mwenzako, kuna kaneema? Okay, tufungue kile kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili ule mlango. Wakorinto wa pili ule mlango wa 3. Ule mstari wa 18. Anasema hivi. Mmepata wote? Anasema lakini sisi sote, sema sisi sote, kwa uso usiotiwa utaji tukiurudishia utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Hapa kuna kioo. Hichi kioo kinamuonyesha nani? Hichi kioo kinamuonyesha nani? Hebu naomba utazame huku. Hichi kioo kinamuonyesha nani? Jiangalie. Nani anaonekana? Nani anaonekana? Hivyo ndivyo Wakristo tunavyopaswa. Watu wanatutazama. Wewe mbea ulioko hapa, watu wanakutazama. Ndio maana kuna watu ambao hawataki hata kuja ibada. Wenzetu wapagani huko wakituangalia hawaoni matendo mema. Wakitazama na mimi anasema kuliko niende ibada, hiyo ibada inafaa nini? Huyu mama Nganya mwenyewe ni mbea wa kutosha. Nani anaonekana? Mwizi wa kutosha huko kwenye ibada hii. Watu wakikuangalia namna hii wanatamani waje ibada, lakini kila wanapotamani kuja ibada, kuna wapagani wako huko mtaani wanatamani waje hapa ibada, lakini kila wanapokuangalia wewe ni mwizi wa kuku. Wanapanga wanasema, jamani, tukienda kanisani huyu atatuibia kuku. Hawaji kanisani. Ndio maana tunapiga kelele na watu, njooni kanisani, kuna wezi. Nani anaonekana? Nani anaonekana? Mvuta bangi huyu, mvuta bangi huyu anakuja ibada, alafu anasema Bwana ni Bwana. Bwana yupi huyo? Ukitaka usifu namna hiyo na Bwana aonekane, lazima ndani yako uwe kama kioo. Kila mtu akikutazama auone ushuhuda wa Bwana. Unaposifu namna hii auone utukufu wa Bwana. Unapoimba namna hii auone utukufu wa Bwana. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie una karama hata kidogo. Geukia tena mwambie una karama hata kidogo. Kakuwavuta watu. Injili ya Yohana ule mlango wa kwanza, mlango wa 8. Nianze ule mstari wa kwanza. Ehe. Anasema kwanza ule mstari wa kwanza, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Jamani, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Ehe. Anasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake, na Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni, maana yeye hana nyumbani. Ehe. Hata asubuhi yake kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi, sema waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Mungu wangu, hii ni kali. Mwambie hii mwenzako, hii ni kali. Sikiliza ambavyo neema ya Mungu ilivyo kubwa, alafu wewe unaichezea. Huyu mwanamke amefumaniwa huko, amefumaniwa huko katika mambo yake huko, utajua mwenyewe huko. Mwambie mwenzako huko, mwambie tena huko, ngeuke tena mwambie huko huko.
Mwambie huko huko ndo amefumaniwa huko. Huyu ana mme wake nyumbani, amemwacha huko akaenda huko kwenye hivyo vichaka vya hapo bondeni hapo, na ana mke nyumbani. Anaye. Sasa hawa mafarisayo na waandishi wakamleta huyu, akasema huyu leo huyu lazima uawe. Maana wanasema kwa sheria ya Musa mwanamke akifumaniwa. Sasa nikashangaa hapa, anayefumaniwa ni mwanamke tu, ina maana mwanaume afumaniwi? Muulize mwanamke kama umekaa naye, mwambie wewe ufumaniwi. Muulize na mwanaume, mwambie wewe ufumaniwi. Kuna mtu hawezi kuongea hiyo. Kuna mtu hawezi kuongea hiyo. Sasa huyu wakamleta, wakasema Bwana, mimi nilichokuwa nasubiri, nilikuwa nasubiri yule mwanaume. Huyu mwanaume yuko wapi? Nikakuta ni huyu mwanamke tu ameletwa hapa, anaambiwa huyu ndo mzinzi wa kutosha, tumemfumania kwenye vichaka huko. Yesu akawaangalia, mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako. Ukiona akuangalii, huo msumari upo kwake. Huyu akawatazama, akawaambia, he, kwani inakuwaje? Wakataka ajibu swali. Sikiliza hicho kitu cha ajabu sana. Ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa 4. Anasema akawaambia. Wakamwambia, mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini. Sasa mimi najiuliza mwanaume yuko wapi? Basi katika Torati ya Musa ili tuamuru kupigwa mawe mwanamke wa namna hii, nawe wasemaje? Sasa kumbe mwanaume anapona, mwanamke anauawa. Wamama poleni, wamama poleni, amsemi asante. Wamama poleni. Wamama wanaitika kwa changamoto, manake wanakutana nacho huko mtaani, na anajua mume wake yuko hapa, akiongea akisema asante, huyo mume wake ataenda kumwashia moto. Huyu Yesu wakamuuliza, sasa wewe wasemaje? Mwanamke huyu tumfanyeje huyu? Yesu huyu mwenye neema ni wa ajabu bwana. Yule jamaa ana akili bwana. Akawaangalia, akaona pale katikati yao kuna mtu alikuwa anazini jana, kuna mwingine hapo ametorosha mtoto wa mwanafunzi wa mwenzake huko, ameenda kuzini naye huko. Kuna mwingine hapo ni mwizi, kuna mwingine ameiba jogoo la mtu, yuko hapo hapo. Yesu akauliza, mgeuke mwenza akamwambia inua kichwa. Mwambie inua kichwa. Hao waliokuja kumshtaki, mwingine hapo ana kimada pale njiani, akitoka kama ibada namna hii anaendelea na kimada chake na yuko kwenye ibada. Yesu akauliza, akainama chini, akasema haya, wewe nani? Haya, mwenye asiye na dhambi awe wa kwanza kupiga mawe, kumpiga mawe huyu mwanamke. Akapiga picha yule jamaa ambaye amechukua mke wa mwenzake huko, akaona manake alikuwa ameshika jiwe kubwa. Mimi naona umjua ulikuwa mkubwa, ungempata huyu mwanamke mmoja angekufa. Yaani ni mtu mmoja angemshindia hilo jiwe, na usikute ndio alikuwa anazini naye. Sasa akasema asiye na dhambi hayo wa kwanza kupiga jiwe hapo. Yesu ameinama namna hii, alipochora hivi picha ikatokea ya yule Farisayo anazini kule. Mwanamke ametulia, anasema Mungu wangu, roho yangu iweke rohani. Mwanamke angalii mawe, jasho linamtoka, jasho linamtoka, jasho linamtoka. Geuke mwenzako mwambie jasho linakutoka. Madhambi ulionayo, jasho hata likutoki. Umekuwa mbea mkubwa, jasho halikutoki. Umeiba mke wa mwenzako, Jasho halikutoki. Huyu mwanamke jasho linamtoka. Unavuta bangi unakuja kanisani. Unauza bangi unaua watoto wenzako. Unauza mapiwa huko unaua wenzako. Alafu jasho halikutoki. Mwanamke huyu jasho linamtoka. Jasho linamtoka. Anasema hapa ninauawa. Maana ni kweli nimetenda dhambi. Na hii dhambi inanistahili kufa. Wangapi wametenda dhambi hapa? Nyosha juu. Angalia, angalia watu walivyokuwa waongo hapa. Wangapi wametenda dhambi hapa? Nyosha juu. Wewe nakufahamu. Haujaja semina hapa, tumetangaza semina hapa, wewe ukaingia mitini, ni dhambi. Na mkapiga kelele hapa, mkamwambia mchungaji tunakuja, mkashangilia kwiriri kwiriri, na Mungu anawaona. Na asiye na dhambi hapa nyoshe mkono juu. Yesu anazungumza jambo la ajabu sana. Anazungumza jambo la ajabu. Jamani, hapa duniani tuko hapa kwa neema. Ufahari wako hautakusaidia. Hayo magari ulionayo hayatakusaidia. Majumba ulionayo hayatakusaidia. Tunaishi kwa neema. Na aka neema ni kadogo. Jana tulikuwa tunazika mtoto, tulikuwa tunazika pale, ni kijana, ni jana, ni juzi. Juzi Ni juzi. Mtoto wa miaka 29. Si ndio? Tulikuwa tunazika. Alafu wewe, Mungu yuko hapa. Hata kuja kwenye maombi. Neema Mungu amekupa ya kwenda shambani, hiyo neema itaondoka. Yule mwanamke, Biblia kwangu inazungumza kitu cha ajabu sana. Yesu alipozungumza akasema, manake yeye ni mwingi wa huruma, yeye ni Bwana wa neema. Akasema aliye sawa sawa awe wa kwanza. Yesu ananyenyuka pale, anauliza wale waliokuja kukushtaki wako wapi? Kuna watu wako hapa hawataki mafanikio ya wenzao kabisa, na wako hapa. Kuna watu wako hapa hawataki hata mwenzao alime, hata alime hata eka kadhaa, yuko tayari kumwendea kwa mganga wa kienyeji na yuko kwenye ibada huko. Kuna watu wako hapa ibadani, muangalie jamani. Kuna watu wako ibadani hapa, unaweza ukasema yuko hapa, kumbe anakupuliza pole pole. Mzee ukipulizwa wanapuliza. Ndio kama zako mwambie hivi. Na wako ibadani hawana neema ya Kristo, hawana hofu ya Kristo, wamekaa ibadani kama maigizo. Kuna Wakristo ambao wanaingia ibadani lakini wako kimaigizo igizo, hawako kiroho, hawako kidini, bora wako, bora uwe mpagani moja kwa moja. Wako kimaigizo igizo. Anakuja anakupulizia ibadani na yuko ibada, anakupulizia. Sasa ungenisaidia kupulizia hawa watu ambao hawajaja semina, ningekusifu. Haleluya. Punga namna hii, punga namna hii. Punga namna hii, punga namna hii. Mwambie mwenzako tuko hapa kwa ajili ya neema. Mwambie tena tuko hapa kwa ajili ya neema. Sema tuko hapa kwa ajili ya neema. Sema tuko hapa kwa ajili ya neema. Neema ya Kristo Yesu ikuwezeshe kwa jina la Yesu. Iwawezeshe mashambani, iwawezeshe kwenye nyumba yenu. Neema itembee na nyie, muone utukufu wa Bwana. Kila unachokifanya Bwana akuinue, Bwana akuinue. Wangapi wanataka kupandishwa na Bwana? Wangapi wanataka kuinuliwa? Haleluya. Yesu Kristo, ninakushukuru. Asante kwa jinsi ambavyo umezungumza nasi. Pokea sifa na utukufu na heshima na adhama, kwa kuwa wewe Mungu ni mwema. Amen.